Naitwa Israel Mwampondele, meneja wa Bens tawi la Mbeya. Kwa shukrani za pekee namshukuru mkurugenzi wetu Mr. Mwalunenge kwa kuifikisha kwanza kampuni yetu hapa ilipo. Lakini la pili, kama mdhamini, kama mnavyoona leo tuko uwanja Sokoine kuitikia wito wa TFF juu ya ukarabati wa uwanja huu. Na tumefanya hivyo kwa sababu sisi ndio wadhamini wa Tanzania Prisons ambao hapa Sokoine ndio uwanja nyumbani. Kwa hiyo baada ya kusikia ile agizo la TFF, mwenyekiti wa CCM ambaye pia ndio mkurugenzi wa Bens akasema isiwe haba, akaamua kutoa pesa yake ili kukarabati uwanja wa sisi, uwanja Sokoine katika maeneo mbalimbali kuanzia jukwaa kuu, uwanjani na hivi vibanda vya wachezaji. Lakini la pili ambao nafikiri wengi macho na masikio ni juu ya ahadi yao mkurugenzi inapotokea ushindi kama alivyosema, inapotokea Prison kuifunga Simba au Yanga wanapata milioni 10. Kwa hiyo nadhani ndio ahadi yetu ambayo kama Bens ili kuipa motisha timu yetu ya Prisons tumeahidi na ahadi yetu tutaitimiza. Na mkurugenzi amesema hiyo ataitimiza ahadi ya kwamba ukifunga Simba au Yanga unapata milioni 10. Kwa hiyo ni mategemeo kwamba tumeambiwa kwamba Prison inakwenda tarehe 14 kucheza na Mtibwa. Itakaporudi tu tutaipokea kwa sababu wamefanya vizuri, ahadi yao, ahadi yetu tutaitimiza. Na jana kama mnavyoona kwamba wameenda kukipiga kigogo kimoja 2-1, kitu ambacho nadhani kwetu kama wadhamini imetupa faraja kubwa sana kwamba tunaidhamini timu yenye uwezo. Kwa hiyo na sisi Bens tuko pamoja na Prisons kuhakikisha kwamba ahadi yetu ambayo mkurugenzi aliyoahidi inatimizwa.
Ewe mtumiaji wa huduma na bidhaa za mawasiliano, unaposajili laini ya simu, zingatia kuwa isipotumika kwa siku 90 mfululizo itaondolewa kwenye matumizi na kugawiwa kwa watumiaji wengine. Toa taarifa kwa mtoa huduma wako endapo una sababu za kutotumia laini yako, kama vile kusafiri nje ya nchi ili kuepuka kufungiwa. Iwapo ndugu au jamaa amefariki, msimamizi wa mirathi ana wajibu wa kutoa taarifa kwa mtoa huduma ili laini ya aliyefariki ifungwe au ipangiwe matumizi mengine. Mtoa huduma hatasitisha matumizi ya laini ya simu ambayo haijatumika kwa muda wa siku 90 mfululizo endapo mtumiaji wa huduma ametoa taarifa kwa maandishi kuwa laini yake haitotumika kwa kipindi cha mfululizo wa siku 90 hadi mwaka mmoja. Mtoa huduma atalazimika kuitunza laini hiyo ya simu. Kumbuka, namba ya simu ni rasilimali adhimu ya mawasiliano. Endapo hautumii tena, toa taarifa kwa mtoa huduma wako ili ipangiwe matumizi mengine.